Libya. Tukizungumzia Libya, unamkumbuka Muammar Gaddafi. Ni mmoja kati ya viongozi bora kuwahi kutokea Afrika ambao waliwafanya wananchi wake kujisikia kuwa huru, amani kwao waliiona kama kila kitu. Ulikuwa ukitaka kuoa, anakujengea nyumba, anakupa na mtaji wa kuanzia maisha. Lakini leo hii Libya wanaitamani amani, wanamkumbuka Muammar Gaddafi. Alikuwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wengine wote wa Tanganyika. Wanaidumisha amani, lakini kuna baadhi ya watu wanaikataa amani. Ogopa sana kuipoteza amani. Si mbali sana na nchi za wenzetu ambao wao hawana amani kabisa, wanaitamani amani. Endeleeni kuidumisha amani kwa sababu mtadumu nayo na maisha yenu yote mutafurahia uwepo wa amani. Ukilisikia jina la Adolf Hitler, ni wazi kwamba kuna mawazo mengi juu ya utawala kandamizi wenye mateso unakujia kichwani. Huyu ni mmoja kati ya watawala ambao inawezekana historia yake ikawa ni vigumu sana kufutika katika maelfu na maelfu ya miaka. Ni vigumu sana tukaweza kumsahau kutokana na ubabe wake barani Ulaya, hasa huko nchini Ujerumani katika miaka ya 1940. Wakati wa utawala wake huko nchini Ujerumani katika ngazi mbalimbali kati ya miaka ya 1921 hadi mnamo mwaka 1945, alikuwa na askari wake aliyekuwa anamwamini sana, aliyekuwa anaitwa Reinhard Heydrich. Huyu jamaa mnamo mwaka 1942 alikutwa na mkasa mmoja ambao waliojaribu kufanya mkasa huo hawakutizama mara mbili kwamba wanamfanyia nani. Aliweza kutekwa mnamo mwaka 1942 na akaenda kuuliwa mbali katika kijiji kilichofahamika kama Lidice Massacre kilichokuwepo huko Czechoslovakia. Czechoslovakia ni nchi ambayo tangu Januari 1 ya mwaka 1993 ilibadilishwa jina na ndiyo inaitwa Jamhuri ya Czech kwa sasa. Na nchi hii inapakana na Ujerumani katika upande wake wa mashariki. Katika nchi hii ndiko kuna kijiji hiki ambacho huyu askari wake Hitler alienda kuuliwa huko. Kijiji hiki kipo katika mji unaofahamika kwa jina la Kladno, kilomita 22 kutoka mji mkuu wa Prague Czech. Juni 10 ya mwaka 1942, Adolf Hitler akafika kibabe katika kijiji hiki, akawakamata wanaume wote ambao walikuwa takribani ya wanaume 173. Wanaume hawa waliokamatwa walikuwa na umri kuanzia miaka 15 na kuendelea, akawanyonga pale pale kikatili. Ndio maana wanakuambia itunzeni amani. Yakiwafika ya Ujerumani kipindi cha Adolf Hitler, mtatamani mulie machozi ya kusaza mawe. Na wanaume wengine 11 waliokuwa wamesafiri walifuatwa huko huko na kunyongwa siku kadhaa mbele. Akawakusanya kina mama wote wapatao 184 ambao wote walikuwa katika kijiji hicho na watoto wao wapatao 88 na kuwapeleka kwenye magereza ya mateso makali. Just imagine, huyu jamaa alikuwa hana utu kabisa kabisa. Akikukamata wewe unakuwa halali yake. Hatimaye kijiji kilichafuka, ilikuwa hakuna mtu kutoka wala hakuna mtu kuingia. Jeshi la Hitler likaanza kuua watu wengine wote waliobaki. Inaelezwa kuwa zaidi ya wanakijiji 340 waliuawa, akidai kuwa alikuwa analipiza kisasi kwa askari wake mmoja aliyeuawa kikatili katika kijiji hiko. Na baada ya kulizika akamaliza kijiji chote kwa kukichoma moto, kikapotelea mbali. Na hatimaye kijiji hiki kilikuja kuanzishwa tena miaka ya kadhaa baadaye katika maeneo ya karibu tu kilipokuwa kijiji cha zamani. Hadi sasa kijiji hicho kipo na kinaitwa kwa jina hilo hilo la mwanzoni. Adolf Hitler alikuwa anafanya anavyotaka katika nchi hii ya Jamhuri ya Czech, licha ya kuwa yeye alikuwa ni Mjerumani. Kwa sababu hiki kilikuwa ni kipindi cha vita ya pili ya dunia, Ujerumani iliweka chini utawala wake katika nchi hii ya Jamhuri ya Czech. Ebana, natoa shukrani sana, na huyo ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakipendwa sana na mtu mzima Adolf Hitler katika jeshi lake ama katika uongozi wake. Na hii ni Simulizi na Maajabu. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na fakti mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Simulizi na Maajabu.